Yourself, yourself, yourself.
E bwana, wiki mpya imeanza kama hivi, na kitu kikubwa kwa hapa kwetu 255 ni uchaguzi. Kama vijana hatuwezi kujiweka mbali na hili swala, na ni muhimu kwenye maisha. Najua wote mshajiandikisha, mpo tayari kusikiliza sera za wagombea na kumchagua yule ambaye atakusaidia kwa miaka 5 ijayo. Lakini kumbuka Tanzania kwanza kabla kitu chochote. Mpaka rapper Young Dar es Salaam Young Dee hapa anazungumzia kwa mawazo yake kuhusu kiongozi bora ni yupi. Msikilize yeye na karibu kwenye show Clouds E with me Shade. Enjoy.
Kwa upande wangu mimi kiongozi bora kwanza ni yule mwenye maadili ambaye anajua majukumu yake. Unajua, yule kiongozi ambaye anafahamu matatizo ya wananchi wake. Yule kiongozi ambaye anaweza akakaa Ikulu anapigwa na hisia lakini akajua kuna mtu yuko Shinyanga kwenye nyumba ya udongo anataka msaada wake pia na akachukua hatua. Kwangu mimi nahisi ni kiongozi bora.
And so Young Dee kama msanii ametumia umaarufu wake na kipaji kuhamasisha watu kwenye ishu nzima ya uchaguzi mkuu kwa kutumia kipaji chake. Amefanya ngoma inaitwa Do It, yupo na Ben Pol. Check hapa kidogo.
Sijaleta lawama, acha kuongea tu.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Kwanza heshima kwa Jakaya, tunashukuru hata utapotuacha sio pabaya. Wale wabaya wachache nasikia ushawafaya, mdogo mdogo hao wengine nenda nao sawa, haina kulalama. Naipenda nchi yangu, naitwa Young Dar es Salaam, napenda jiji langu, ishu kuhusu taifa langu.
So ukicheck kwenye Instagram ya Young Dee utaona kundi la watu hivi linamfuata wakati wapo kwenye set ya kushoot video, sijui nini kilikuwa kinatokea pale. Na pia nimependa sana nguo walizovaa, bendera ya Tanzania lakini well designed.
Kilichotokea ni kwamba watu hawakujua kwamba ilikuwa kama surprise, watu hawakujua kwamba tutakuwa tuna shoot video siku zile. And feli kule kundi kubwa la pale ni wale vijana ambao hii ngoma inawahusu, ndio maana tukaanzia pale. So kilichotokea ni kwamba kundi la watu wengi walikuwa pale ni mashabiki zetu, unajua wanapenda muziki wetu. Kwa baada ya kuona wengi walikuja kwa nia mbalimbali, wengine wanataka kuja kuonekana kwenye kamera, wengine wanataka kusikia nini nafanya, wengine wakataka kushiriki kwa njia moja ama nyingine, wengine wakataka niwaimbie, wote walikuwa wanataka, unajua, yani ilikuwa ni hivyo. Bahati nzuri lakini hamna mtu alipata matatizo yoyote, kazi ilifanyika vizuri and yes.
Basi sawa, take your time kusikiliza hii ngoma. Ni mzigo mzuri tu kutoka kwa Young Dee, haswa wakati huu ambapo tunaelekea kufanya kitu ambacho kukirudia tena hadi miaka 5 ipite.
Tanzania, naipenda Tanzania. Niwe wapi lazima niwakilishe Tanzania. Naipenda Tanzania, naipenda Tanzania. I'm happy whenever I'm in Tanzania.
Do it, do it, do it, do it. Muda ndo huu, do it, do it, do it, do it. Yeah. Chagua moja.
Tumalizana na Young Dee hivi, yeye ana kitu cha kukwambia wewe ambaye unategemea kupiga kura mwezi wa 10.
Cha kwanza nachoshauri, kampeni zinaanza, wawe wanasikiza sera za viongozi tofauti, na sio tu kusikia bali pia ukae na kuyajadili kwa kina mambo ambayo wanaambiwa, unajua, then wajitokeze tarehe 25 Oktoba kwenye kupiga kura. That's it. Siwezi kuambia mchague nani wa nani, kura ni siri yako. Kwa hiyo hayo ni ya msingi.
Basi fresh Young Dee, ngoja nikupe faster faster ambazo nilizipenda weekend hii. Vitu vitatu ambavyo vili make headline weekend hii kwenye social media. Ya kwanza ni ya Mr. Misifa Original, Bwana Floyd Mayweather. Picha hiyo unayoiona hapo alipost weekend na kusema kwamba ametumia dola milioni 4.8 kununua gari moja linaloitwa Koenigsegg CCXR Trevita Supercar. Anachojivunia yeye ni kwamba duniani yapo mawili tu na Marekani lipo moja tu ambalo ndio lake hilo hapo. Kitu kingine alichokipenda ni weusi kwenda South Africa kushoot video na AKA. So ile collab waliofanya wakati AKA amekuja kwenye Zari All White Party, sasa wameenda kushoot video. That's nice. Na pia ushabiki mkubwa ulionekana pale Yanga walipocheza versus Azam FC kwenye mechi ya Community Shield hadi Yanga ikashinda. Najua ma celebrities wengi sana ni mashabiki wa soka. Sports Bar itakuja, watakuzungumzia zaidi baadaye. Hizi ni story nilizozipenda kwenye social media weekend hii. Leo ni siku ambayo Diamond kupitia record label yake ya Wasafi amemtambulisha msanii wake wa kwanza kabisa. Msanii mwenyewe anaitwa Harmonize TZ. Huyu ni msanii wa Diamond kabisa kutoka WCB. Kila kitu kilikuwa hivi kwenye XXL leo mchana.
Alipomuuliza akasema yeye akanitumia nyimbo nyingine kwenye voice note, lakini yani nilivyosikia tu katika voice note nikasema nyimbo hii ni nzuri. Nikamwambia basi mimi nakuja kufanya rehearsal, nikija kesho nikutane naye. Kwa nikakutana pale kwa nikaanza kumuuliza maswali tofauti tofauti, au uko umetokea wapi, unafanya nini, umeanzia wapi? Akawa ananiambia. Basi Kaja mimi nikaenda zangu nikamlink tu pale nikafanya show nikaondoka zangu. Nafikiri kwa siku nyingine pia akanitumia nyimbo nyingine tena. Sasa kia nilipokia nisikia nyimbo nilikuwa naona ah, bwana anaweza. Nikamwambia simwambie aje. Kaja kondo ukaanza hapo sasa niko kila siku namsikia na uzuri akawa kila siku ikikaa baada ya siku mbili tatu ana studio kurekodi analeta nyimbo nyingine. Kila nyimbo analetea namuona kabisa mtu ambaye ana uwezo kabisa. Basi nilichofanya mimi nikaenda kwa viongozi wangu nikamwambia kuna huyu na huyu na huyu, tuombe tumsikilize mnaona mko vipi. Sikiza hata kila mtu akisikia sema kwa nyimbo zake ni nzuri. Kwa ndo hapo mikakati ikaanzia hapo.
Okay.
Inawezekana akawa na story nyingine, unajua mimi nataka unaiva lakini kumbe yeye mpaka zile message ananitumia sijui alikuwa anazifika vipi.
Tutasikiliza story yake. Na kwenye lebo yako una mpango wa kusign wasanii wangapi?
Kweli kabisa kwa sasa hivi sijajua atakuwa ngapi, ila mimi naangalia mtu ambaye nao waona wepesi wa hii ndio itanipa mimi njia nyingine. Kwa kama watu ambao wako mtaani wana washikaji pokee vizuri, kwa sababu mimi nasaidia, najaribu kufanya kazi niwezavyo kadri niwezavyo, kutumia kidogo nilichokuwa nacho kuweza kunyanyua na nyoka wenyewe. So nikiona kwa mambo yana ugumu ujue, hatari shughuli hizo ndio mimi sijui, ndio kama mara kwanza. Isi, lakini kikiwa kwa Mwenyezi Mungu anaweka wepesi basi yo mi kadri itakavyoweza, yote atakayekuja kama unaweza basi kila mtu atabidi afunguliwe njia.
Kwa hiyo so far yuko peke yake.
Ya yuko peke yake mpaka sasa hivi hakuna mtu mwingine.
Basi sawa, ni hayo tu kwenye Clouds E. Kesho pia ni siku nyingine, kuna mambo mazuri wiki hii utayasikia hapa hapa kwenye Clouds E. Make sure unanicheck katika Facebook fan page yangu ya Shade, katika Instagram @ShadeWeris, katika Twitter @ShadeWeris. Bye bye.
Don't stop.